Mpendwa, kwenda mbinguni ni rahisi, kwenda Marekani ni rahisi, kwenda Uingereza kwa sababu ni visa yako, lakini mahali hapa mbinguni panamhitaji Yesu Kristo afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu mbingu sio ya mjomba wako, sio ya kaka yako, sio ya dada yako, sio ya shangazi yako. Yuko mwanaume Yesu aliyepigwa misumari, aliyepigwa mijeledi, aliyetukanwa. Utamkuta ndiye atakayesimama mawinguni akiwaambia malaika, akisema beba fulani, beba fulani, beba fulani, beba fulani, ndiyo ninayemjua. Kuna wakati walikuwa akihubiri Injili pale, tena walikuwa wameleta mhubiri mshamba mshamba kutoka kijijini, lakini yeye akaokoka. Okoka! Pigie Yesu makofi, Yesu makofi na vigelegele wapendwa. Haleluya, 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 haleluya. Nikisoma vitabu vyote hakuna mtume mwingine anayeongea, hakuna nabii mwingine anayeongea, hakuna mwinjilisti mwingine anayeongea isipokuwa Yesu Kristo. Anasema nitakuja kuwachukua ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Na huyu akamuuliza akasema, mimi ndimi njia ya kweli, hakuna mtu ajaye kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Maana sio dini fulani, sio dhehebu fulani, sio jambo fulani, ila ni Yesu Kristo. Ukimkubali naye akakubali, anafanyika njia, anakuongoza, anakupeleka mbinguni, unaenda kuishi milele. Sema milele, sema milele, sema milele. Tunaenda kuishi milele. Haleluya, haleluya. Hata nikifa leo sina hofu, angalau hata nimeshahubiri hata Dar es Salaam. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo hata nikifa leo sina shaka. Haleluya. Hata nikifa leo sina shaka. Naenda wapi? Mbinguni. Sasa wewe mwenzangu, kifo kitokee nyumbani kwako wakati mnakula meza, chagua leo nimchukue nani? Jichanganye baba, uangalie chini, uje uone mama na watoto wazuri. Utaona midomo yote inaangalia kwa najua naye atenda. Hawana uhakika na maisha yao. Mpendwa, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako yape uhakika. Hata ukiona tembea barabarani, unatembea una uhakika kwamba hata Yesu anikute kwenye gari langu, anikute kwenye ofisi yangu, anikute kwenye biashara yangu, anikute mahali pa kazi, mimi nitakwenda pamoja naye, kwa sababu wakati utakapofika ni kama hivi unaona nahubiri, utaona maiki inadondoka chini, utaona nguo zinadondoka chini, alafu mtu aliyekuwa na hubiri hamtamuona. Utaanza kuuliza mhubiri ameenda wapi? Mahali ulipo hapo utaona jirani yako hayupo, nguo ndio zimebaki chini, viatu ndio vimebaki chini. Unasema tunaona viatu lakini nguo mtu mwenyewe hatumuoni. Alafu ghafla mtaona tusimu tunadondoka njiani, tupesa tunadondoka njiani, nguo zinadondoka njiani, kwa sababu hizo nguo zako haziendi mbinguni. Ni za Mchina, ni za Mjapani, haziendi mbinguni. Kwa hiyo wakati wa unyakuo nguo zako zitadondoka chini na kasimu kako katadondoka chini, hako kanako kusumbua unakotachi nako usiku na mchana. Ningekuwa wewe tena kwa maneno haya, hata yule ningemfuta, ningemtumia message sasa hivi, ningemwambia tusizoeane, usinifuatilie tena, kwa sababu mimi nimeamua kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwambia niko kwenye mahubiri na mhubiri amesema kwamba tusifurahi kwa sababu mapepo yanatutii. Amesema tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ningekuwa wewe, ningekuwa nimeshaanza kumfuta. Angalia naye kupeleka jehanamu anavyofanana, mwenyewe anatembea kama amechechemea.